The first major, major stage for a complete deliverance, number one, is a total surrender. Mahali ambapo mtu anajitoa kwa Bwana na anaanza kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Na nikukumbushe, Mungu hataki mambo mengi kwako. God always need two things, only two things. Mungu anataka vitu viwili tu kutoka kwako. Nisikilize na itakusaidia. Mungu anataka ibada. God want to worship from you. Just number one, God need worship from you. Umwabudu yeye peke yake. That's number one. Namba mbili, kitu ambacho Mungu anakitaka tu, anahitaji umtumikie. Is a worship and service. These are major two things. Na nikukumbushe ya kwamba ukiweza kuvifanya vitu hivi viwili katika roho na kweli, kuna vitu utakaukemee. Because God will rise for you, for your ministry, for your family. He will fight every battle for you. Tatizo ni nini? Watu wameokoka, wameingia ndani ya makanisa, wakaaminishwa vifungo vimeisha, hawajafundishwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. They are practicing worshiping God, but they are not worshiping God in the truth and spirit. Any worship out of truth and spirit is a religious practice. Kila matokeo ya kuabudu yasiyohusisha roho na kweli ni tendo la kidini, na Mungu hana dini. God is not religious. Ndio maana ni walokole wako ndani ya makanisa ya kiroho, lakini wana vifungo. They are practicing salvation out of the understanding about the truth and spirit. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, saa inakuja na saa ipo, wamwabudio Baba watamwabudu katika roho na katika kweli. Any spiritual practice out of truth. Sasa ukumbuka kweli, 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 out of truth. Neno unalolisikia ni la kweli kiasi gani? Mafundisho unayoyasikia ni ya kweli kiasi gani? And in the spirit, how are they filled? Wamejazwa namna gani na Roho Mtakatifu? Ndio maana wako kwenye makanisa ya kiroho hata miaka 40, lakini wamedumaa. Hamna mahali wanaenda. Any religious practice out of truth and spirit, that's a religious practice. God has nothing with those practices. Ni sawa na kubusu misalaba kama watu wengine. Ni sawa na kukumbatia vinyago kama watu wengine. Stages to the complete deliverance. Number one stage is a total surrender. Yes. Unazunguka kwenye maombi, mchungaji huyu tu niombe, na huyu niombe, na huyu niombe. Hicho unachokitafuta utakipata mpaka unaenda kaburini. Tena nikupe tu taarifa, tayari una cheti kitarajiwa cha Mirembe, utachanganyikiwa. Maana kila mchungaji ana mambo yake. Kila mchungaji ana kila mtu ameitwa kwa namna yake. Kwa hiyo utazunguka we, baadaye utachanganyikiwa. Naongea nao wanaonifuatilia kwa njia ya redio, naongea nao wanaonifuatilia kwa njia ya YouTube saa hii. The first stage for the complete deliverance is a total surrender to God. And to God need only two things, so worship and service. Ukifanikiwa katika roho na kweli kuvifanya vitu hivi viwili, kuna vitu utakemea. Kuna vitu utakemea. Niliwa challenge watu fulani nikawaambia kuna mataifa Waisraeli hawa unaowasikia, niliwafundisha namna wanavyoomba. Wanakiri ile torati yao ni kukiri tu Mungu ni mweza, Mungu ni mmoja na muabudu yeye peke yake siku zote za maisha yao. Wanakiri kwa kutaja majina ya Mungu yote, Elishadai, Elohimu, Mungu aliye hai, mwenye nguvu na mwenye ishara na miujiza. Wanatamka namna ambavyo hadi leo wanakiri namna bahari ya Shamu iligawanyika, namna aliwatoa huko alipowatoa mpaka wakafika Kanaani. Wanakiri majina ya Mungu wao, wanatamka, ndio maombi yao hayo. Lakini Mkristo wa sasa hivi asipovaa bukta, akafunga na kanga, akaanza kupiga kwata huko ndani na kuvunja, haamini kama ameomba. Na nikukumbushe, kinachokusababisha ushinde maombi ya vita sio kunyanyuka na kupiga vita. Kumbuka, vita ina kamanda. Hauingii vitani kwa maamuzi yako, unaingia vitani kwa filimbi ya kamanda. Kwa hiyo usijitangazie wewe vita.
Kwa sababu hiyo vita hutaiweza. Hili ndo tatizo la kanisa la Tanzania, ndo tatizo la watu waliookoka. They have many practice out of spirit and truth. Kwa hiyo watu wanashangaa, wanajiita wameokoka, lakini mbona hamna mahali wanaenda? Ni heri wangebaki kwenye dini zao huko walipotoka. Any practice out of spirit and truth is a religious practice. Nataka nisisitize, we need Holy Spirit so we can have a confidence, ili tuweze kuwa na ujasiri. Nimekuambia watu wengi hawana ujasiri kwa sababu hawana uhakika wa kuwepo kwa Bwana. Petro tunamsoma kwenye maandiko, ni kweli si kweli? Yesu akaanza kutembea juu ya maji, si sawa? Alafu wamefika katikati ya bahari, Yesu akaja anatembea juu ya maji. Angalia neno la Petro. Petro akamwambia, Bwana, kama ni wewe niruhusu nije. Petro alikuwa na ujasiri kwa neno alilolianza nalo, Bwana. You know, there are dimensions you must know Jesus Christ as your Lord. Watakaoingia mbinguni sio waliomkiri Yesu. Watakaoingia mbinguni ni watu waliomfanya Yesu kuwa Bwana kwao. Making Jesus your Lord, that means you are ready to obey him more. What will make you enter heaven is not just a confession, it's how you obey God. Because our obedience is our worship. We can confess him from morning to evening. But if we don't obey him, we are not worship. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie katika jina la Yesu. Angalia Petro anamwambia nini Yesu? Bwana. Angalia alichoanza kwa kusema nacho. Bwana, kama ni wewe niruhusu. That means the day you understand God and Jesus as your Lord, you must have a confidence. So when you remember you are not alone, why are you fear? Kitendo tunaogopa maisha, tunaogopa huduma, tunaogopa kesho zetu zitakuwa namna gani, tafsiri ya wazi ya kwamba hatuna uhakika wa Bwana kuwepo. We have already managed to confess him and not is not our Lord. Petro akasema, Lord, if it is you, kama ni wewe, niruhusu. Niruhusu nije. Kwa nini Petro anasema namna hiyo? Anajua ya kwamba where master is, no death. Mahali ambapo Bwana yupo hakuna kifo. Hii ni bahari na ni katikati ya bahari. Akiniambia njoo, I can go. Naweza kwenda na nitapita katikati ya bahari. Daudi anasema nini? Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. The fact believers are in fear, that means they lack Holy Spirit. They have lost the power of the Holy Ghost. Je, unanifuatilia? Una hofu? Yaani uko hapo bado una uhakika kama utakao uwe tajiri. Unaona kama we ni maskini wa mwisho na utaishia hapo. Una hofu ya maisha, una hofu ya kuolewa, una hofu ya kujenga, una hofu ya kufika mahali. There is a fear that is tormenting you. This is a sign, my friend. You might be speaking tongues and yet you don't have the power of the Holy Spirit. Kwa sababu lugha ni lugha tu. Bwana asifiwe sana. Nani amechukua kamusi leo kuongea Kiswahili? Lakini si umeongea kuanzia asubuhi? Si lugha? Na hiyo ndio lugha ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa unanena sana lakini unaongea ovyo. Hujui unachosema ni nini. Si inaitwa lugha? Lugha ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tatizo ni kwamba tumefanya lugha ya Roho Mtakatifu kama kiburudisho. Ra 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 ra, sha ra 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 ra, ye de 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 de, ye de de. Hatuelewi kwamba we are speaking a language. Oh. You must know what you are talking about. Lazima ujue nini unaongea wakati unanena kwa lugha. Roho Mtakatifu anakupa kuelewa, unaelewana nini unasema na Mungu. It's not an entertainment. Kama ni kujaa nguvu while you are speaking, utaona ni kama baluni linajazwa ndani yako. Kama ni kukemea, utaona ni kama unakemea kitu fulani. Nataka unisikilize popote pale ulipo.
Believers are in fear. You know why? Because they don't have assurance of the Holy Spirit in them. The power of the Holy Spirit. Hii ni sababu ya kwanza ya msingi. Na nataka nikwambie kabisa, na ndio maana namna mojawapo ya kwanza ya kushinda hofu, lazima urudi kwa Bwana. Yes, natumia neno Bwana. Go back to your master. Oh. Go back to your master. Hallelujah. Go back to your master. Rudi kwa Bwana wako. Unaisukuma mbali hofu na wewe. Unaisukuma mbali hofu na huduma yako. Fear is a product of departing from the master. You see tomorrow as a mystery. No hope of tomorrow. You see your future like a mystery. Kama siri. Na inakupeleka kwenda kwenye kitu kinachoitwa double-minded spirit. Na hii double-minded spirit inakupeleka kwenye kitu kinachoitwa kurudishiwa vifungo vyako vyote, spiritual promotion of cage. Kupromotiwa kwa vifungo. Kama majini mahaba yalikuwa yanakutesa mwanzo, sasa yanarudi. Sasa hivi yanafanya kila namna. Yanakuja hata kwa sura ya kondoo, kwa sababu hujajua. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba yule anayeweka mkono shambani akarudisha nyuma hafai tena kwenye ufalme wa Mungu. Mungu achukii tu dhambi. Mungu anachukia pia watu wenye roho za kusitasita. Yaani kuna kiwango ukifika ukaanza kusitasita na kufanya mzaha na Mungu, you are demoted completely. Oh. Sasa nikupe siri, wewe hujawa demoted ndio maana unasikia. Oh. Kusikia, kusikia ni tafsiri ya rehema. Yaani kuna watu wametolewa nje ya system na wamezuiwa wasisikie unachokisikia. Sasa kuna mwingine sasa akawa nafasi sema sasa ina maana mimi ndo nishatupa nje. The fact Mungu anakuletea neema usikie, manake wewe una neema. Haleluya. Nilimwambia mtu mmoja siku chache zilizopita, nikamwambia kwamba kwenye ufalme huu ukikosea na Mungu akasababisha ujue umekosea, nayo ni ushindi. Is even a victory. Kuna watu wanakosea na hawajui walipokosea mpaka watokee waambiwe kumbuka ni wapi. Hawajanisikia. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, ulipokosea. Yaani maana yake I am not responsible to remind you. When you see God locate your problems, locate where the cage come from in your life, don't give up. And you see you have already failed, don't give up, because that is even a victory. Hiyo nayo ni ushindi. Bahati mbaya ni kwamba watu wakishajikuta hapo wanakata tamaa tena. Kai. Naanza tena. Ya. Nataka unisikilize popote pale ulipo. Watu tunaogopa kesho. Tunaogopa mambo makubwa yale tunayotakiwa tukutane nayo, kwa sababu hakika yake tumempoteza kabisa Roho Mtakatifu, ama nguvu za Roho Mtakatifu zimepungua. Nguvu za Roho Mtakatifu zikipungua, kama una huduma kuwa kama hii, unaanza kuona haiwezekani tena. Ukishaanza kuona ujasiri umeondoka kwenye maisha yako, wewe jua kabisa kuna shida baina yako na Roho Mtakatifu. Haijalishi ukoje,